Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'da kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Usul Thalatha, Sharh Usul Thalatha, na leo tuko katika jambo la pili thania. Labda nikumbushe kwamba tulisema, alisema ila rahimakallahu, ayajibu ala kulli muslim wa muslima, inawajibu kwa kila muislamu mwanamume na muislamu mwanamke ataallumu thalathi, mambo matatu, hadhihi almasail, masala haya, wala amal bihinna, na kufanyia kazi. Tukasema alawwal anna Allah, la kwanza ujue kwamba Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna mahlaha. Hii ndio lilikuwa kwanza kwenda nalo. Hii tunasoma la pili hapa leo. Anasema thania anna Allah, la pili kwamba hakika Allah la yardha an yushraka bihi ma'ahu, haridhii yeye kushirikishwa pamoja na yeye ahadun, yoyote yule, fi ibadatihi, katika ibada zake, yani ibada ya kumwabudia Allah ukamshirikisha na mwingine pamoja na yeye Allah katika kuabudu, basi Allah yeye haridhii hilo. Yoyote atakayekuwa, awe malakun, malaika muqarrabun, au alikurubishwa kwa Allah, karibu na Allah huko, wala nabiyyu mursalun, wala mtume ambaye ametumwa, wote huyo awe hivyo vyote vitavyokuwa, maana hataki fika kwa malaika muqarrabu au nabii mursal au mtume ambaye aliyetumwa, nabii aliyetumwa, basi yote atakavyokuwa vile, basi Allah hataki ashirikishwe naye pamoja na yeye, ashirikishwe katika ibada akaabudiwa yeye pamoja na huyo yoyote yule. Wadalilu, na dalili ya hayo, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema, wa anna almasajida lillahi, na hakika misikiti yote ni yake yeye Allah, fala tad'u ma'a Allahi ahadan, basi usimwabudu tena na kumuomba pamoja na yeye Allah yeyote mwingine yule. Usije ukamuomba au kumwabudu yoyote mwingine pamoja na yeye Allah, wakati misikiti ni haki yeye mwenyewe Allah peke yake. Surati Al-Jinn aya 18. Sharh anasema, sharh yake, katika sharh yake Sheikh Uthaymeen anasema qauluhu thaniya, kauli yake iliposema thaniya, ai fi almas'alati thaniya, yani masala ya pili, mimma yajibu alaina ilmuhu, mambo katika mambo ambayo yanawajibu kwetu sisi kuyajua, anna Allah, kwamba hakika Allah azza wa jalla la yardha an yushraka ma'ahu fi ibadatihi ahadun, Allah haridhii yeye kushirikishwa pamoja na yeye katika ibada zake yoyote yule mwingine, bal huwa wahdahu almustahiqu lilibada, isipokuwa yeye Allah peke yake almustahiqu, ndio mwenye kustahiki lilibada, kustahiki ibada. Wadalilu, na dalili kadhalika, ma dhakarahu almuallif, ni hii aya ambayo ameitaja mtunzi wa kitabu rahimahullahu ta'ala, fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah aliposema, wa anna almasajida lillahi, na hakika misikiti yote ni yake yeye Allah, fala tad'u ma'a Allahi, basi usije kumwabudu tena pamoja naye Allah ahadan, yoyote mwingine. Surat al-Jinn kama nilivyosema ya 18. Anasema fanaha Allahu ta'ala, basi amekataza Allah ta'ala an yud'a al-insanu ma'a Allahi ahadan, kuombwa binadamu yoyote pamoja na Allah amekataza. Wallahu la yanha an shay'in, na Allah hakatazi kitu chochote illa wa huwa la yardhahu azza wa jalla, na Allah hakikatazi kitu chochote isipokuwa na yeye Allah kitu kile hakiridhii. Ndio maana akikataza, amekataza kwa sababu yeye hakiridhii kile kitu. Waqala Allahu azza wa jalla, na amesema Allah azza wa jalla vile vile, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. In takfuru, ikiwa mtakufuru nyinyi, mtakataa kwa amri zake Allah, mtazikataa, mtakufuru, fa inna Allah, basi hakika Allah ghaniyun ankum, yeye ni tajiri kutokana kuhitaji nyinyi. Ghaniyun ankum, maana yake yeye ni tajiri, amepokana kabisa kuhitaji nyinyi, hakuhitaji nyinyi kwa chochote yeye. Sio kwamba yeye atapata shida yote baada nyinyi mmekufuru, kwamba yeye mmemkimbia, hawezi, hana haja yote na nyinyi. Yeye hana mahitaji yote kuhitaji nyinyi. Wala yardha liibadihi, na yeye Allah wala haridhii kwa waja wake alkufra, ukafiri.
Wa in tashkuru, na ikiwa mtakufuru, basi yardhahu lakum, yeye Allah anaridhia kwenu nyinyi huko kushukuru kwenu. Mkishukuru basi hata Allah atakuridhieni na ataridhia hicho mnachokifanya, kwa sababu anakipenda. Sura Tauba aya 96. Kwa hiyo mtu ayafahamu wazi kwamba Allah anapokataza jambo lolote lile anapolikataza, basi yeye Allah lile jambo haliridhii, ndio maana amelikataza. Ndio maana akasema ikiwa mtakufuru, basi yeye Allah ghaniyun ankum, Allah yeye ni tajiri kutokana na nyinyi, hahitaji nyinyi kwamba lazima nyinyi mkubali kumwamini yeye. Mkimwamini nyinyi yeye kwa maslahi yenu nyinyi wenyewe, sio maslahi yake yeye Allah. Kwa manufaa yenu wenyewe yanarejea kwenu wenyewe, hayarejei kwa Allah. Na mnapomkufuru Allah, basi hasara yote inarudi kwenu nyinyi. Allah hapati hasara ya aina yote ile. Hiyo Sura Zumar ya 7 tuliyosoma hiyo. Waqala, na amesema Allah Ta'ala vile vile, fa in tardhau anhum, na ikiwa mtawaridhia nyinyi wao na hivyo wanavyofanya, fa inna Allah, basi hakika yeye Allah la yardha anil qaumil fasiqin, hawaridhii watu mafasiki, watu mafasiki ambao maasi, waovu, makafiri, Allah hawaridhii hawa. Surati Tauba hiyo hiyo aya 96 hiyo. Ile kwanza ilikuwa Zumari, hii ni Tauba. Falkufuru wa shirku, basi ukafiri na ushirikina, la yardhahu Allahu, haviridhii vitu hivyo Allah azza wa jalla. Bal innama arsala rusul, bali isahika si vingine Allah ametuma mitume, wa anzala alkutub, na akateremsha vitabu, limuharabati alkufru wa shirki, kwa ajili ya kuja kupiga vita ukafiri na ushirikina, walqadha'u alayhima, na kuvimaliza kabisa vitu hivyo visipatikane, visiwepo tena. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, waqatilhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, napigana nao hawa mpaka isiwepo tena fitna. Fitna kwa maana ya shirki na ukafiri. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote ni yake yeye Allah tu, awe anaabudiwa yeye peke yake. Al-Anfal aya 39. Anasema idha kana Allahu la yardha bil kufr, na ikiwa Allah haridhii ukafiri, wa shirku, na shirki hairidhii, fa innal wajibu ala almu'min, basi ni wajibu kwa muumini alla yardha bihima, asiviridhie vile vile vitu viwili hivyo, na yeye anavichukia, havitaki, asiviridhie, ni wajibu. Lianna almu'min, kwani hakika mu'min, ridhahu wa ghadhabuhu tab'an ridha Allahi wa ghadhabuhu, ni zenye kufuata ridha za Allah na ghadhabu zake. Fayaghdabu lima yaghdhabu Allahu wa yardha bima yardhah, basi anaghadhibika kwa mambo ambayo Allah anayaghadhibikia na anaridhika vile vile kwa mambo ambayo Allah anayaridhia azza wa jalla. Wakadhalika idha kana Allahu la yardha al-kufr, na vile vile inapokuwa Allah haridhii ukafiri wala shirki, fa innahu la yaliku bimu'minin, basi haiwezekani kabisa kwa mu'min an yardha bihima, kuviridhia vitu vile hivyo. Wa shirku amruhu khatirun, na shirki jambo lake ni hatari sana. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kushirikishwa yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe madhambi mengine yaliyokuwa chini ya shirki, liman yasha, kwa yule ambaye anataka kumsamehe. Surat Nisai aya 48. Wa qala ta'ala, na amesema Allah ta'ala vile vile, innahu man yushrik billahi, hakika yake atake yoyote yule ambaye atamshirikisha Allah tabaraka wa taala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi hakika Allah ameharamisha juu ya mtu huyo pepo. Wa ma'awahu an-nar, na mafikio yake yatakuwa katika moto. Wa ma lidhalimina min ansar, na madhalimu wote hawana wa kuwanusuru akawaepusha na moto huo. Anasema Allah Taala, innahu, hakika yake, man yushrik billahi, yule ambaye anayemshirikisha Allah, Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi Allah ameharamisha juu ya mtu huyu pepo. Wa maawahu nnar wa ma lidhalimina min ansar, na mafikio yake ni motoni na madhalim hawana wa kuwanusuru. Surat Al-Maida aya ya 72. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na vile vile amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an, yeyote atakayekutana na Allah ambaye hamshirikishi Allah na kitu chochote kile, dakhala aljanna, basi huyu ataingia peponi. Wa man laqiyahu, na yeyote atakayekutana na Allah huyo huyo, yushriku bihi shay'an, na hali ya kuwa anamshirikisha yeye Allah na kitu chochote kile, dakhala an-nar, mtu huyu ataingia katika moto. Ya hadithi akhrajahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika sahihi yake katika rakam 93 ya 93. Hili ndio jambo la pili ambalo yajibu ala almu'min alielewe, alijifunze hili kwamba Allah haridhii kushirikishwa pamoja na yeye katika ibada zake na yeyote yule. Hadha yakfi fi durusina al-yawm insha Allah taala. Nastamiru fi durusina fi ayyam al-akhar idha arada Allah tabaraka taala. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.